Hujambo na karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani kwa hisani ya maji ya Uhai pamoja na mtandao wa simu za mkononi wa Halotel. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, tuangazie kama kawaida tulionayo. Hatimaye fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports itapigwa kesho katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha kuamua nani kuiwakilisha Tanzania kwenye kombe la shirikisho Afrika. Ni Mtibwa Sugar dhidi ya Singida United ambapo leo kila timu imetamba kupata tiketi hiyo. Tupate undani wa taarifa.
Zikiwa zimesalia saa kadhaa tu kutimka vumbi la fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ASFC kwa mwaka 2018, timu zote mbili zimefanya mkutano na waandishi wa habari hii leo kuelekea shughuli hiyo kubwa jijini Arusha. Mtibwa wanaonekana kuwa sawa na wala hawana hofu yoyote juu ya ubora wa wapinzani wao Singida United.
Vijana wangu wako tayari kabisa kwa sababu maandalizi ya msingi yote tulishayafanya. Kwa hiyo tumekuja tu kuhitimisha huo mchezo wa fainali na hatimaye tukijaliwa tuchukue ubingwa wa FA. Kikubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu kesho tufike salama, vijana waamke salama katika kufanikisha hilo. Na waahidi makubwa ambayo kwa kesho tunaweza tukayafanya katika mchezo wa fainali na watafurahi.
Mtibwa hajashiriki mashindano ya kimataifa miaka mingi nyuma, nadhani hii ni fursa tosha kwa wachezaji ambao wako Mtibwa kuonekana katika mashindano ya kimataifa ili tufanye jambo lingine tofauti na timu zilizotangulia kucheza mashindano ya kimataifa.
Kocha wa Singida United Hans van der Pluijm ameweka wazi kuwa anayechanga vizuri karata zake uwanjani ndiye ambaye ana nafasi ya kuibuka na ushindi.
Look, in football it is quite simple too.
Wakati mwingine mpira ni kitu rahisi sana. Unatakiwa kujilinda na wapinzani wako wajilinde. Wakishambulia, nawe shambulia tena kwa nguvu. Katika kujilinda hutakiwi kufanya makosa ndani ya dakika 90 na umakini unatakiwa kwa kiasi kikubwa. Hicho ndicho tutakachokifanya. Tumepanga kushinda mechi hii.
It's modern football and that is what we train and that is what we try to do.
Tumejiandaa vizuri, kwanza tuna furaha, tumefika fainali, tuliweka malengo msimu huu tuweze kucheza mashindano ya kimataifa, na kwenye ligi tumekosa, lakini kwenye FA tumefanikiwa kufika fainali. Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha ili tuweze kutimiza lengo letu kwa ajili ya kwenda kucheza mashindano ya kimataifa. Tunajua Mtibwa walikuwa kwenye adhabu, lakini sidhani kama mpaka leo itakuwepo, hatuwezi kujua. Kitu kinachotakiwa sisi ni kushinda hii mechi ya kesho ili tuweze kujihakikishia nafasi zaidi.
Hashim Ibwe, Azam Sports, Arusha.
Lakini kwa kocha Hans van der Pluijm, yeye atautumia mchezo huo wa mwisho ndani ya kikosi cha Singida United, ambapo anasema ni kama sehemu ya kuwaaga wachezaji wake kutokana na majukumu mapya ambayo anaelekea katika kikosi cha Azam FC. Amesema namna pekee ya kuaga ni kuhakikisha kwamba anawapa ushindi kama sehemu ya zawadi kwao.
Feelings you have prepared in principle for winning. That is what you want. I have still some friends in Holland, they are always more and to win more. And I think if you have that, then you can go far.
Tumejiandaa kushinda na hicho ndicho tunachokitarajia.
It is only important that you transfer that to the match from tomorrow with your players.
Na moyo wa kupambana upo kwetu wote na wachezaji wako tayari kwa mapambano. Na sisi tuna nafasi kubwa ya kushinda.
And when the players are ready for that to do that, then I think we have a very big chance to win the cup.
Ushindi wetu utakuwa ni zawadi kwa mashabiki wa Singida ambao nitawaacha baada ya mchezo huu ambao ni wa mwisho kwangu.
That is my last gift, my last match for Singida United.
Tutapambana kwa dakika 90.
And that we are ready to fight all out for 90 minutes or maybe more to win the cup.
Naam, ni kocha Hans van der Pluijm huyo. Lakini mambo yakizidi kupamba moto kuelekea fainali hiyo ya kombe la shirikisho la Azam Sports, timu ya Singida United leo imewatembelea wagonjwa katika hospitali ya Mount Meru jijini Arusha. Lakini kabla ya kuanza kutembelea katika wodi ya watoto, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Faustin Ndugulile yamekutana uso kwa uso na kocha wa Singida United Hans van der Pluijm.
Hapa ni katika hospitali ya Mount Meru Arusha, na timu ya Singida United leo hii imefanya udhuru ya kwenda kupitia katika wodi ya watoto na kutoa zawadi, ikiwa ni matayarisho ya kuelekea katika mchezo wa fainali siku ya Jumamosi. Nimeweza kushuhudia wakiweza kutoa zawadi tofauti tofauti, hii ikiwa wanarudisha nini ambacho kipo ama nini ambacho wanacho kama fadhila hasa kwa wagonjwa waliopo hospitali.
Nipongeza timu ya Singida United kuja kutembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha na kuwaona wagonjwa na kutoa zawadi zao ndogo kabla ya mechi yao ya fainali. Kwa hili ninataka niwapongeze sana kwamba wanamichezo nao wanaona kwamba kuna watu ambao ni wahitaji. Ni jambo jema.
Na mimi kama naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, tunawatakia kila laheri katika mchezo wao unaokuja.
In life, it will always help you.
Katika maisha tunapaswa kupendana.
If you do good to people, you get always something back.
Ukifanya kitu kizuri kwa jamii nawe utapewa. Hivyo nafikiri hicho tunachokifanya ni kitu kizuri, na nadhani TFF wamefanya jambo zuri, na hata sisi kimetutia moyo sana na kutufurahisha.
And I think it is a fantastic initiative from the Football Federation. It has come from there, but in principle it has to come from ourselves.
Ni jambo la baraka, sio kwenye mpira tu, hata kwenye maisha yetu kiujumla, kwa sababu wanaoishi humu sio wote wana uwezo, wanaokuwa humu hawajapenda. Kwa hiyo ni jambo jema kufanya vitu kama hivi kwenye jamii kama hivi, ni jambo jema.
Mnacheza na Mtibwa, unauonaje mchezo?
Kiujumla huwezi kutabiri mchezo, ila mchezo ni mgumu. Naamini kila timu imejiandaa, naamini aliyejiandaa vizuri ndio atakayeshinda mchezo huu.
Kimsingi tukio hilo ni jema na ni jambo zuri ambalo kila mdau na kila mpenda michezo na kila anayejaribu kuona namna gani hali ikae vizuri, basi atakubaliana kwamba jambo hili ambalo Singida United wamelifanya kwenye hospitali yetu ni jambo jema.
Utaratibu kama huu ambao unafanywa na Singida United katika hospitali ya Mount Meru hapa Arusha ni utaratibu wa kawaida, lakini kwa hapa nchini ni kama kitu cha kigeni, na hata huko nje ya nchi wachezaji wengi hasa katika off season wanakuwa wanatembelea maeneo kama haya ya hospitali na kuweza kutoa misaada tofauti tofauti, na hali kadhalika hii inaonyesha ni namna ambavyo wanavyojiandaa kuelekea katika fainali yao ya Azam Sports Federation Jumamosi hii ambayo itachezwa katika uwanja Sheikh Amri Abeid. Mimi ni Philip Cyprian kutoka hapa Mount Meru, Arusha.
Shukran sana Philip Cyprian. Lakini nayo klabu ya Mtibwa Sugar imetembelea hospitali ya Levolos jijini Arusha ikiwa ni sehemu ya kukutana na wagonjwa katika hospitali hiyo pamoja na kutembelea kituo cha soka cha Future kilichopo mkoani humo. Hashim Ibwe anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Miezi siku hatimaye zinahesabiwa saa kadhaa kuelekea fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports katika jiji la Arusha ambayo itapigwa kwenye uwanja ule wa Sheikh Amri Abeid. Kwa moyo mmoja, timu zote mbili ambazo ni wanafainali zimekubaliana kurudisha kwa jamii. Mtibwa Sugar wao waliingia katika hospitali ya jiji la Arusha ya Levolosi kwenda kuonana na wagonjwa mbalimbali, kuwatembelea kwa ajili ya hali, lakini yote ni kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Singida United.
Tunapokuwa na shida, mwingine akakutembelea anakuwa amekufariji. Na hii ya timu ya Mtibwa kuwatembelea wagonjwa ambao wengine wamejifungua kwa operation, wengine wamejifungua kawaida, inawatia moyo kwamba pamoja na kwamba wanapitia kwenye changamoto, kuna watu wanawakumbuka.
Haya matukio yanafanyika sana, sport charity yanaitwa. Yanafanyika. Hata ukiona sijui wanacheza Juventus na nani finali, wao wanakwenda. Sasa ndio maana narudia kwamba Azam wanaturudisha sasa kwenye soka na kwenye michezo ya kisasa.
Baada ya ziara kumalizika, kabla ya kwenda kwenye ziara nyingine fupi ya kituo cha michezo hapa jijini Arusha, Kelvin Kongwe Sabato akajialika na kuwa ripota kuhusu ziara yao.
Nipo na kocha mkubwa sana hapa Jaega, unachukuliaje hii fursa tulioipata leo kuja kuangalia mama wajawazito?
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sisi kama Mtibwa Sugar kupata nafasi hii ya kuja kutembelea hospitali au wodi ya wazazi.
Moja kwa moja mpaka Future Academy kuendelea kusambaza upendo kwa watoto wenye ndoto za kuja kuwa wanandinga mahiri baadaye.
Ni nadra sana kwa Tanzania kukuta sehemu kama hii ina viwanja vingi vya michezo ambao kwa viko bora na madhubuti kabisa katika michezo husika. Nimefurahi kusema ukweli na imenivutia. Hata kusema timu kubwa zingine hazina sehemu kama hii ya kuweka kusema labda kufanya sehemu ya mazoezi.
Kuwaona tu panani inspire na wananipa moyo na motisha kuwafikia kama wenyewe walivyofika.
Kiukweli tunamshukuru Mungu kwa sababu hatukutegemea kabisa kama watakuja katika kiwanja chetu cha mazoezi kututembelea.
Nyuma ni Academy ya Future ambayo inapatikana hapa Arusha, ikiwa ni mchanganyiko wa timu ya vijana chini ya miaka 17 na miaka 20 ambao tumewakuta hapa leo. Mimi naitwa Hashim Ibwe wa Azam Sports Arusha.
Hii ndio raha ya Azam TV. Mambo yote ni hapo kesho katika fainali hiyo ya Azam Sports Federation Cup. Lakini shirikisho la soka Tanzania limetaja majina ya waamuzi ambao watachezesha mchezo huo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports utakaozikutanisha Singida United na Mtibwa Sugar kesho kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, huyu ni kaimu katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao amesema mchezo huo utachezeshwa na waamuzi wenye beji za FIFA, ambapo katikati atasimama Emmanuel Mwandembwa kutoka Mwanza, lakini atasaidiwa na Mohamed Mkono wa Tanga na Ferdinand Chacha wa Mwanza, huku mwamuzi wa mezani akiwa mwanamama Jonisia Rukia, yeye anatokea Kagera. Lakini undani wa taarifa hiyo nao Ramadhani Mvungi.
Tumelifanyia kazi kwa kiwango kikubwa, na ndio maana utakuta waamuzi wa mechi hii tumehakikisha wanakuja waamuzi wote wenye beji ya FIFA kuhakikisha kwamba hakuna kitu ambacho kitafanyika tuwe tumefanya makosa. Tumemleta mwamuzi wetu Mwandembwa, mmoja wa vijana ambao anafanya kazi kubwa, na ni juzi tu alikuwa kwenye workshop nyingine ya kumuongezea uwezo Cairo. Kwa hiyo Mwandembwa atakuwepo katikati, lakini vile vile atasaidiana na Mkono ambaye na yeye vile vile alikuwa kwenye workshop ya waamuzi wanaochipukia ya FIFA ambaye naye alikuwa Cairo. Kwa hiyo tumejaribu kuleta watu ambao tunaamini kwa maana ya current performance yao ni ya kiwango kikubwa. Lakini tunaye Chacha, yeye ni mzoefu na yeye vile vile ni mwamuzi mwenye beji ya FIFA. Na First Official ni mwanadada ambaye sasa hivi ndo anatutangaza vyema huko nje ya nchi, kati ya waamuzi ambao tunatarajia watapata nafasi ya kuchezesha mashindano ya kombe la dunia la wanawake, Dionisia wa Kagera. Tumeweka, ukiangalia orodha ya waamuzi tunaona kwamba jinsi tulivyo serious na mechi ya fainali. Kwa ni tukio kubwa kwetu kama TFF pamoja na wadhamini wetu, na ndio maana utaangalia kwamba uongozi wote wa TFF wa juu huko hapa Arusha.
Kwa upande wa shughuli ya sherehe za kuwapongeza mabingwa na washindi wa pili wa mchezo wa fainali ama useme mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup, zote zimekamilika pia. Baada ya mchezo kutakuwa na zawadi. Kama unavyofahamu, zawadi kuu kabisa ni kikombe chenyewe, na kikombe chetu kipo kama unavyofahamu ni kikombe cha namna yake cha kipekee kabisa ambacho tumekuwa tukitoa, na bingwa kama ilivyo ada atapata zawadi ya shilingi, mbali ya kupata lile kombe lenyewe, atapata zawadi ya shilingi milioni 50 ambayo imekuwa ni hiyo karibu mara zote kwa msimu wa tatu sasa. Lakini tumeongeza kwa kiasi, kwa mara zote hakukuwa na zawadi ya mshindi wa pili, kwa maana ya wale finalist walikuwa wakifungwa ndio basi wamepoteza kila kitu, wanaambulia kupata medali za fedha. Lakini mara hii kutakuwa na kombe kwa bingwa, shilingi milioni 50 na medali zao za dhahabu. Alafu washindi wa pili wao watapata medali za fedha, na tumeongeza zawadi kwa pamoja na wenzetu wa TFF. Tumehakikisha kwamba mshindi wa pili angalau apate kifuta machozi shilingi milioni 10.
Hii ni zaidi ya fainali Azam Sports Federation Cup, Mtibwa Sugar dhidi ya Singida United. Tukutane Arusha kesho, lakini Azam Sports 2 itakuwa majira ya saa 7 mchana mbashara kabisa kuletea matangazo hayo yote, uchambuzi wa kina. Tarejea hivi punde. Karibu kwa mara nyingine tena tuangazie mengineyo tulionayo. Kocha wa zamani wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, Dr. Mshindo Msolla ametoa tathmini ya usajili kwa klabu za Simba, Yanga na Azam, huku akisema usajili uliofanywa na klabu ya Simba hauonekani kuzingatia matakwa ya kiufundi. Ameyasema hayo katika mahojiano maalum na mwenzangu Ahmed Ali.
Yaani jibu la haraka ni kwamba ni usajili ambao haufati matakwa ya timu, kwa sababu ni usajili ambao sio wa kiufundi, isipokuwa wa kuonyesha pesa na kukusanya idadi kubwa ya nini ya wachezaji, kwa sababu haiwezekani timu ambayo ina mwalimu kama ndio mwalimu anafanya usajili ukuwa na watu zaidi ya watatu kwenye nafasi moja. Na ukitizama kama nilivyosema, hao watatu Salamba, Marcel na Rashidi hawakuhitajika wote wale kulingana na timu ya Simba sasa hivi ilivyo, kwa sababu tayari wana nafasi mbili ambazo lazima watacheza pale mbele. Kuna Boko, kuna Okwi, kuna Kichuya.
Azam wamemchukua Hans van der Pluijm. Unaiona wapi Azam ikiwa chini ya Hans?
Ambacho nakiona cha kwanza ni kwa sababu ya tabia ya Pluijm. Yeye anataka majina, hahitaji kukuza kipaji wala hahitaji chochote, na yeye ni mtu matokeo. Kwa hiyo ambacho nakiona kwamba kama alivyokuja Yanga, tizama alikuja Yanga alitaka mastaa wote, akapata matokeo, amechukua ubingwa mara tatu, ameweka wasifu wake. Ametoka amekwenda Singida, tazama alichokifanya.
Wachezaji karibu wote wale wa Singida walipandisha timu kawaondoa, kaleta wachezaji wa 8, 7 kutoka nje. Na huku Azam sasa, kwa sababu ndivyo tabia ya makocha wa kigeni, naona Azam itakuwa tena ni kambi ya wachezaji ambao wakongwe, ni kambi ya wachezaji ambao wakubwa. Kwa ninachokuona cha kwanza, wasiwasi wangu mimi ni kizazi kile kipya cha Azam ambacho tuseme ukweli wako vizuri, kitapotea.
Namna ambavyo Yanga ilimaliza ligi, ungependa kuwapa ushauri gani kwenye masuala ya usajili?
Kwa Yanga ya sasa wasitegemee kuchukua mtu ambaye ana jina, mtu ambaye tayari ana wasifu mkubwa, kwa sababu uwezo kipesa hawana, na matokeo yake ni kwamba watapoteza pesa na hawatafanikiwa. Kwa hiyo ushauri wangu kwa Yanga ni kwamba waende na hali yao, na kwa sababu Yanga ni brandi kubwa, wako vijana wengi wenye uwezo kucheza mpira vizuri na kuleta matokeo kwenye VPL.
Ni Dr. Mshindo Msolla huyu akitoa tathmini yake kuhusiana na usajili, namna ambavyo unaendelea kwa sasa hususan kwa timu za Simba, Yanga pamoja na Azam. Lakini nikwambie dakika chache baada ya kutangazwa kwa kocha wa timu ya soka manispaa ya Kinondoni KMC, kocha Etienne Ndayiragije amesema mazingira mazuri ya mkataba ndiyo aliyomsababisha kufikia uamuzi wa kujiunga na timu hiyo na kuachana na timu zilizokuwa zikimuhitaji, na kusema ushirikiano mzuri atakaopata kutoka kwa wachezaji na viongozi wa KMC ndio utakaowapa mafanikio katika msimu ujao wa ligi kuu. Mwenzetu Timzo Kalugira anakuja na taarifa zaidi.
Hapa ni makao makuu ya manispaa ya Kinondoni, manispaa ambayo inamiliki timu ya KMC, timu iliyopanda ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na leo katika ukumbi huu wameweza kuingia kandarasi ya mwaka mmoja na kocha Etienne Ndayiragije, kocha raia wa Burundi alikuwa akinoa kikosi cha timu ya Mbao FC ya kule jijini Mwanza. Na kabla basi ya kujiunga na timu ya KMC alipata ofa kutoka katika timu ya Azam FC, Singida United na Yanga, na akakataa kujiunga na vilabu hivyo vikubwa na kujiunga na timu hii ya KMC. Na hapa anaeleza sababu ambazo zimemfanya kujiunga na timu hii na kuachana na ofa hizo.
Mwalimu kwanza ni project ambayo malengo unataka kufika hiyo, alafu na club inakuwa na project. Kwa hiyo tulikaa chini tukadiscuss, nikaona ambayo sehemu ambayo ni itaniruhusu kufanya kazi kama project yangu inaenda inaona itakutanana na ya KMC, basi nikachukua uamuzi kupitia ushauri wa management na marafiki na familia. Kwanza unaangalia kazi, afu hiyo kazi kama itakufikisha kwa hiyo maslahi unataka kuongelea ya kifedha. Mimi binafsi siwezi nikafikisha mahali ambao KMC napenda kufika, ila tukishikamana na nyinyi na mchango wenu ambao nathamini sana. Kwa hiyo karibu sana tusaidizane ili tuone tutafikisha wapi hii kazi ambao tumepewa ya umma.
Timu ya KMC imepandishwa ligi kuu na kocha Felix Minziro, na hivi karibuni aliingia kandarasi ya mwaka mmoja na timu hii, na ambapo leo tunaona Ndayiragije naye anaingia kandarasi ya mwaka mmoja. Nafasi yake iko wapi?
Uongozi uliopita ulikuwa na mkataba, na mkataba ule ulikuwa wa mwaka mmoja, na mkataba ile iliisha. Lakini nikasema wako watu kwenye ile management iliyopita bado tutawatumia. Lakini kwenye football ukiendekeza sana emotions ukasahau technical aspect na vision, basi yanaweza yakafika mahali mkawa mnashuka kila siku.
Hayo ni ya mwenyekiti wa bodi, lakini je, kwa upande wake Minziro anasemaje?
Ni kwamba nimepewa taarifa jana kwa barua ya wito wa dharura leo asubuhi nifike, nimefika mapema pale ofisini, lakini sikujua kama kuna kitu kama hichi kinatokea, kitu kama hichi. Mimi nasema si vizuri kwa sababu bado mikataba alikuwa nayo wao. Tulisaini mikataba kama kukwambia, ilikuwa bado iko kwa mkurugenzi, mkurugenzi alisaini pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Bwana Arnold alisaini mikataba mimi pamoja na waendesha ufundi wote, lakini cha kushangaza baadaye huku siku sijui ametumia kigezo kipi cha kuweza kutafuta tena kocha mwingine kumsainisha kocha mwingine.
Hayo ndiyo yanayoendelea ndani ya KMC. Ligi hivi karibuni itaanza, tusubiri na kuona. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sports Lady Teams Karugira, Azam Sports.
Shukran sana Timzo Kalugira. Taasisi ya Maendeleo ya Michezo Tanzania ISDI imeandaa kliniki ya soka kwa vijana ambayo itaendeshwa na mshambuliaji wa Difaa El Jadid na timu ya taifa Tanzania. Huyu ni Simon Happy God Msuva. Kliniki hiyo itafanyika kesho saa 2 asubuhi kwenye viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete Kidongo Chekundu, ikiwa ni lengo la kuendeleza mchezo wa soka pamoja na kutoa elimu ya mambo ya jamii kwa watoto watakaoshiriki hapo kesho. Peter Simon ni mmoja kati ya waratibu wa kliniki hiyo na hapa anaelezea kukamilika kwa maandalizi ya tukio lenyewe.
Tunategemea kuwa na watoto 200 kama tulivyozungumza. Watoto wa kiume 100, watoto wa kike 100. Tayari ya watoto kwa kushirikiana na Jakaya Mrisho Kikwete Youth Park wameweza kupata hao watoto, na tumefanya kuzingatia jenda pia, maana lazima tuwe na wasichana tuwe na wavulana. Pia tutakuwa na development partners tofauti ambao watakuwa pale kwa ajili ya kutoa message, ku address challenge ambazo wana face watoto wetu wa Kitanzania na Afrika kwa ujumla. Kuna watu watazungumzia masuala ya mazingira, tutakuwa na Board Africa wenyewe watazungumzia masuala ya mazingira na sanitation, lakini tutakuwa na watu wa CDF wataongelea masuala ya kuzuia ndoa za utotoni na kuzuia tohara kwa watoto wa kike. Kwa tutakuwa na partners tofauti ambao watazungumza pia kuweza kuwaelimisha wale watoto.
Kliniki hii ikiwa inafanyika kwa mara ya kwanza Tanzania, Simon Msuva akiwa mchezaji wa kwanza kuiendesha amesema ameandaa kitu kizuri ambacho kitawezesha kusaidia watoto kutimiza ndoto zao za kucheza soka na kusaidia taifa kwa ujumla.
Kikubwa mimi kwa upande wangu nasema kesho vijana wajiandae kwamba watakuwepo na mchezaji wao Simon Msuva ambaye anawakilisha Tanzania. Na kitu kingine naweza nikasema pia nikatoa wito kwa wazazi, wazazi pia watoto unajua sasa hivi wanaonesha, unajua mtoto anakuwa anaonesha kwamba anahitaji kitu gani. Kama anahitaji kucheza mpira au anaupenda mpira, basi pia support iwepo kama mzazi au kama wazazi, kwa sababu kitu unajua kitu chochote huwaga kinaonekana asubuhi, nyota njema wanasema wenyewe inaonekana asubuhi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kwa kesho nasema wajitokeze kwa wingi watoto wote. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu nimekifurahia na nimekipokea vizuri, na naamini kesho tunaomba Mungu sote tuweze kuamka salama, hiki kitu kiweze kumalizika pia salama.
Naam, ni hayo tu katika Mshike Mshike Viwanjani hii leo. Niseme asante kwa muda wote tuliokuwepo hapa. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikayo, nikutakia usiku mwema.